Wanakandarasi waliohusika na ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC katika kaunti ya Embu wataanza kupata malipo yao. Hii ni baada ya mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo, Kipruto Kosgei, kusema kwamba wizara ya elimu imetoa pesa kwa shule zote kwa ujenzi wa madarasa ya CBC katika awamu ya pili.
The ministry has disbursed all the funds to the schools for CBC classroom construction phase 2. So these contractors are going to be paid in due course, and currently the sub-county directors are working on the files with the school management so that the money is paid by tomorrow. So we are anticipating that by tomorrow all the contractors in the county will have been paid because no school has not received funds. All of them have received the funds.
Haya yanajia wiki 2 baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kusema serikali imetenga shilingi bilioni 2.5 kulipa wanakandarasi wapatao 1950 waliohusika na ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC kote nchini.
Hata wale wa Kenya ambaye walikuwa wametengeneza classrooms about 1950 contractors countrywide ambaye pesa yao 2.5 billion ilikuwa imekwama kwama. Mheshimiwa Rais vile vile aliagiza hiyo pesa ikatolewa, na nafikiri from last week tumeanza kulipa wale contractors.
Aidha, Machogu alisema waliosimamia mitihani ya kitaifa ya mwaka uliopita pia watapokea malipo yao. Shedrack Katua, Undugu TV.